MWENGE News TV, kurunsi ya mwananchi.
Familia na katika kanisa letu, na amependa basi kumteua na kumuita kutoka ulimwengu huu ili apate kushiriki maisha ya mbinguni. Hivyo basi tumekuja kama marafiki, tumekuja hili kwa ajili ya kumwombea na tuombe kwa ajili ya familia ambayo ameacha ili wapate kuwa nguvu. Rehema zake Bwana ziwe zinawaandama kila wakati, nasi pia uwepo wetu hapa huwe uwepo wa upendo, uwepo wa amani, ili tupate kushirikiana basi katika misa hii takatifu. Ndio maana basi na wasi na wale ambao wanaongea, nifuata tu sasa anaongea. Ukiona mwenzako anaongea, mwambie tuko katika misa. Ukimwambia, ukiona mwenzako labda anakaa, mwambie tunastahili kusimama. Abantu babere nkwara uli baikaransa matanga. Babere bokaiga. Omogotu, uri omogotu utanyara gutenena. Nomorogi. Omogotu ere nabo ngomwari bagari goikaransa. Nomorogi nere nabo agoikaransa ase eng'encho agete esabu ya botuko. So rende ekero riria abande titogokora estyle gete iga, ere akete esabu aga kaingochakera. Yaya tetutenene bono ase eng'encho toganeti Nyasaye atoenere. So hivyo basi katika masomo yetu ya siku ya leo tunapomwombea huyu mama yetu Robinah, Mungu anatuita kwa sababu tunazo changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba katika maisha yetu. Basi Mungu anatuita kwa njia ya kipekee tuweze kumrudia. Tukimrudia basi na sisi tutapata nafasi ya kujirudia sisi wenyewe. Hivyo basi kwa tusikie sauti yake Mungu. Tukimrudia Mungu ataongea na sisi na pia ataandamana na sisi tukiwa katika changamoto hizi, ili basi tupate kufika mwisho wa safari ya imani na safari ya maisha yetu hapa duniani. Tuchukue nafasi hii tupate kukiri dhambi zetu, ili tupate nafasi ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka safi ya misa. Nanchire Nyasaye omonyanguru nasimore abaminto.
Nainche nasarire mono ase okorengereria ase amang'ana na ase ogokora na ogotakora. Nainche nasarire ase Maria Omotakatifu Omoisiki, abamalaika na abatakatifu bonsi, na inwe abaminto, monsabere ase Omonguru Nyasae oito. Amina.
Nyasaye mubi byonsi atwabera aturusie ebibe biaito aturae gochia ase obogima botakwera. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka.
Tujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Mama Robinah Kerubo aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Pazeni sauti, imbeni zaburi, imbeni kwa shangwe, kusanyeni watu hekaluni mwake, imbeni kwa shangwe, hubirini sifa zake Bwana Mungu, imbeni kwa shangwe, pigeni kelele, pigeni makofi na vigelegele, imbeni kwa shangwe, pigeni kelele, pigeni makofi na vigelegele, imbeni kwa shangwe. Pigeni kwa shangwe, pigeni kayamba hata baragumu, pigeni kwa shangwe, pigeni matari hata na kayamba, pigeni kwa shangwe, pigeni kelele, pigeni makofi na vigelegele, pigeni kwa shangwe, pigeni kelele, pigeni makofi na vigelegele, pigeni kwa shangwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Basi tumefanya kusanyiko hili kwa ajili ya kumwombea.
Babu yangu, mama yangu, dada yangu, je, moyo wako umeshiba mema? Ama leo hii Yesu akija na ujira wake kulipa kila mtu na matendo yake, sijui wewe utalipwa nini? Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa sababu unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kuwa na pesa, lakini moyo wako haujashiba mema, ama Yesu hayuko ndani yako. Maandiko nasema ya kwamba ni heri mimba iliingia na kutoka, sijui wewe utaitwa nani. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo tu ndio jambo ambalo naweza waachia siku ya leo, na Mungu wa amani awabariki na watende mema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimefika mji huu wa Kisii nikiambatana na baba wa kiroho na mama wa kiroho, na vile vile pia nimesimamia kitengo fulani. Mimi ndio chairman wa church ile ambayo tunaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. So tumefika hapa kusema pole kwa baba, mama na wale wote ambao wamefika leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu tu kidogo ningesema kwamba tuzidi kumshikilia Mungu, maana kwa Mungu ndo kuna kila kitu.
Hatuwezi jitegemea tu wenyewe, lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So sitaongea mengi sana, nitaachia hapo. Tuzidi kumshika Mungu na atatupeleka mbali. Jina la Yesu isifiwe. Nami hapo nimefika mwisho. Asanteni.
Asante sana. Bwana asifiwe tena. Nitakuwa mchache wa maneno. Kwa majina naitwa Samuel Musembi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kila mmoja amefika, nikiwa mmoja wao kwa sababu ya kuomboleza, maana mama amekwisha tuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo tu ningalipenda niache. Sisi wote tumekuja kwa ajili ya kuomboleza.
Mi nashukuru kwa kukuja. Asante.
Kwa majina naitwa Eric Nyambane.
Josephine Elima, bibi ya Nyambane.
Stella Jacqueline Kerubo. Felista. Daphne. Joyce. Wilkista.
Mwenge News TV, kurunsi ya mwananchi.